Swali lako la kwamba alitumwa, je, kisheria hiyo imekaaje? Maanake ame mitigate, alipopewa nafasi ya kumitigate ame mitigate kwamba anaomba apunguziwe adhabu kwa sababu alitumwa. Sasa kisheria imekaaje? Kwanza, hakuna sheria ambayo inaelekeza kwamba kitendo chochote haramu kilichokatazwa na sheria kikifanywa kwa kutumwa kinakuwa halali. Hamna sheria inayosema hivyo. Naomba nirudie, hakuna sheria ambayo inasema kwamba kitendo chochote ambacho kikawaida kimekatazwa na sheria kwamba kikifanywa kwa maelekezo ya mtu fulani hicho kitendo kinakuwa ni halali. Kwa sababu alikuwa hajui hilo, yeye akafikiri kwamba ukitumwa inakuwa ni kinga, kwa sababu chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo hata huyu anayekutuma lazima ujiulize, haya anaokupa au maelekezo anayokupa hayo yako kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza watu wote wanapaswa kutii katiba na sheria za nchi zilizopo. Kwa hiyo kabla hujapokea hayo maelekezo unayotumwa, unapaswa kujiridhisha kwanza, hayo maelekezo yako kwa mujibu wa sheria, na kama hayapo kwa mujibu wa sheria, ukiyakataa unakuwa hujafanya kosa, lakini ukiyatekeleza unakuwa umefanya kosa. Kwa hiyo alifanya kosa kwa sababu alipokea na kutekeleza maelekezo ambayo yapo kinyume cha sheria, na nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Inasema kwamba rais anaweza akatoa msamaha kwa wafungwa, lakini ibara ndogo ya pili ya hiyo ibara niliyoitaja inatoa maelekezo kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao ndo lenye dhamana ya kutunga sheria, kutunga sheria mahususi itakayokuwa inasimamia huo utaratibu wa namna ambavyo rais anaweza akatumia mamlaka yake kutoa msamaha. Sasa sheria imeshatungwa, inaitwa Parole, the Parole Act, ambao mwenyekiti wake ni Agustino Lyatonga Mrema. Sasa katika sheria ile yamewekwa masharti na vigezo vya nani anatakiwa kupata huo msamaha na kwa kuzingatia nini ili aweze kupata huo msamaha. Sasa sio kila mfungwa anastahili kupewa huo msamaha. Sheria ile imetaja makosa ambayo haruhusiwi mtu kupewa msamaha wa rais. Kwa mfano makosa ya mauaji, makosa ya ubakaji, na ninajua baadaye watu wataniuliza hapa kuhusu Babu Seya, makosa ya mauaji, lakini kuna makosa ya ugaidi, makosa ya uhaini, makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kama ile la Sabaya. Si moja ya makosa ambayo yanastahili kupewa msamaha wa rais. Lakini ni nani ambaye anastahili sasa kupewa msamaha kwa makosa mengine ambayo hayajatajwa kwenye sheria ambayo kwamba hayaruhusiwi? Ni yule ambaye kwanza ameshatumikia adhabu yake one third, yani 1/3 ya adhabu yake yote. Sasa kama amehukumiwa miaka 30, na kimsingi makosa hayo ya miaka 30 si makosa ambayo yanastahili msamaha. Kwa maneno mengine, Sabaya hawezi kupata msamaha chini ya sheria ile, labda yatumike tu tafsiri nyingine tofauti na hii ambayo inatajwa kwenye sheria. Kwa hiyo nitaka niongezee tu hapo, asante.
Asante. Asante. Benito, una blink sana mic yako, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nataka nimuwahi mwanasheria msomi kabla hajaondoka, nimuulize swali kwamba tumemsikia kwenye utetezi wake akisema alikuwa anapokea maelekezo kutoka juu. Sasa nataka kufahamu, je, sisi kama wananchi ambao tuna kiu bado ya kuona justice imetendeka, kwa sababu kwa yeye kuhukumiwa wakati alikuwa anapokea maelekezo kutoka juu, tunaona kama ni half justice imefanyika. Je, sisi kama wananchi ama kwa kutumia sheria zozote zile zilizopo za nchi tunaweza tukaidai au tukaiomba mahakama itupe ruhusa ya kutaka kufahamu huyo aliyetoa maelekezo ya juu ni nani? Hilo naomba niulize la kwanza. Alafu la pili, ninaomba kwa sababu mwenyewe mwanasheria msomi kaka Peter Madeleka umetuchokoza hapo ukatugusia Babu Seya, lakini ungetuambia tu, yani ungefafanua tu, yani fafanua tu kidogo hata kwa mistari miwili ingetutosha sana kuelewa. Asante.
Mwaipaja, bila kuniruhusu naomba nimjibu Benito.
Karibu.
Ingekuwa ni half justice kama kungekuwa kuna sheria inasema hivi, ukitumwa, ukipewa maelekezo uende ukafanye kitendo ambacho kwenye sheria kimekatazwa, itakuwa sio kosa. Alafu Sabaya akapewa maelekezo aende akawapiga watu misumari kwenye miguu, alafu yeye kweli akaenda kuwapiga, alafu leo tukasema akafanya kosa wakati sheria inasema sio kosa, ndio ingekuwa ni half justice. Naomba nieleweke hivi, yaani kama kungekuwa kuna sheria inasema hivi, ukipewa maelekezo na mkuu wa wilaya, ukipewa maelekezo na rais, ukipewa maelekezo na waziri, nenda katekeleze jambo fulani ambalo kwenye sheria limekatazwa, na ukilitekeleza utakuwa hujafanya kosa. Alafu leo Sabaya akashtakiwa na kutiwa hatiani kwa matendo ambayo alielekezwa nayo, basi angekuwa hajatendewa haki. Lakini kwa bahati mbaya kwenye sheria zetu Hakuna hiyo sheria inayosema ukitumwa inakuwa sio kosa. Ukitumwa sio kosa, yaani ukitumwa kwenda kufanya kitendo ambacho ni kwenye sheria ni kosa, unakuwa umefanya kosa. Sasa kwa nini huyu aliyekutuma alikutuma? Na je, sisi kama jamii tunaweza tukamjua aliyekutuma ni nani? Hilo ni swala la mwendesha mashtaka ya umma ambaye ni DPP, ambaye ndio kapewa hayo majukumu hayo chini ya ibara ya 59 b kubwa ibara ndogo ya pili, kwamba yeye ndo ataanzisha mashtaka, ataendesha na kuyasimamia. Sasa yeye ataamua kufanya hivyo baada ya polisi na wenyewe kuwa wametimiza wajibu wao, kwa sababu polisi na wenyewe amepewa mamlaka ya kukamata watu wote ambao wanawahisi kwamba wamevunja sheria. Sasa kama polisi walimuhisi mtu fulani mwenye mamlaka alimtuma Sabaya aende akafanya kitu kingine kibaya, walipaswa na wenyewe wakamkamate kama walivyomkamata Sabaya. Na pengine naamini Sabaya huu utetezi alianza kuutoa tangu akiwa polisi kule akihojiwa. Sasa kama polisi walishindwa kumkamata huyo mtu ambaye Sabaya alimtuma, basi polisi watakuwa hawakutimiza wajibu wao vizuri, kwa sababu Sabaya ameshasema na ameendelea kusema. Siku ya kwanza mahakamani alisema wakati anajitetea, na leo wakati anaambiwa tena ameshatiwa hatiani, sasa aiambie nini mahakama, akasema tena. Kwa hiyo hayo ni majukumu ya taasisi zingine ambazo sisi kama wananchi wa kawaida hatuna mamlaka ya kuamua tumkamate nani, tumshtaki nani. Lakini kila mtu anayo haki ya kukata rufaa kwa maamuzi yatakayokuwa yametolewa na mahakama au na chombo kingine chochote yanayoathiri haki yake. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 a ya katiba inatoa haki ya rufaa. Na katika hukumu za mahakama kwenye mashauri ya jinai kifungu cha 312, 312 nadhani au 314 kinatoa pia wajibu kwa mahakama kumweleza yule ambaye amekuwa affected na ile hukumu kwamba anayo haki ya kukata rufaa, na muda wa kukata rufaa ni siku 30. Sasa siku 30 tangu hukumu isomwe unatakiwa uwe umeshakata rufaa au kuonyesha nia ya kukata rufaa. Kwa kesi ya Sabaya, kwa sababu imeamuliwa na mahakama ya hakimu mkazi, anazo fursa mbili za kukata rufaa. Fursa ya kwanza itakuwa ni Mahakama Kuu ya Tanzania, na asiporidhika na maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania atakwenda kwenye mahakama ya rufaa, na anaweza akashinda kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Jamhuri kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka na yenyewe isiporidhika na maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, endapo itaamua kumpa ushindi Sabaya, basi Jamhuri inaweza ikakata rufaa mahakama ya rufaa, na ambayo ndio itakuwa ni forum ya mwisho kwa maana ya ngazi ya mahakama ya kwenda kukata rufaa, isipokuwa kwenye maamuzi ambayo yanaweza yakatolewa kwenye mahakama hiyo ya mwisho, kwa mfano yanaweza zikachukuliwa njia nyingine, kwa mfano ya review, kuomba mahakama yenyewe ipitie uamuzi wake. Kwa hiyo review inaweza ikaombwa pale ambapo hakuna namna nyingine ya kukata rufaa, lakini kama kuna na haki ya kukata rufaa na bado haijatumika, basi anakata rufaa. Lakini akikata rufaa afu akapigwa chini, bado anaweza akaomba tena kupitia utaratibu unaoitwa review, kwamba mahakama iliyotoa uamuzi ambao ndio wa mwisho pengine na haujaridhika nao ipitie upya maamuzi yake kuona kama ilikuwa sahihi au la. Kwa hiyo bado Sabaya ana nafasi mbili za kukata rufaa so far.